Kwa sababu hilo kosa mliolifanya la kuto kusema kwamba mpatikana, mmeniponza na mimi nimefika kule polisi, nimeanza kuulizwa kwamba umeenda kuwauliza wazazi wa Shadrack Chaula pamoja na Deusdedith Soka, wamekwambia kwamba watoto wao bado hawajawaona. Kama wamewaona watoto wao na hawajaamua kutangaza, kosa hapo litakuwa ni la nani? Nikasema kiukweli kosa hapo litakuwa ni la mzazi ambaye yeye alilia mitandaoni, ila baada ya kumpata mwanae hakuja kutuambia kwamba amempata. Sisi kama wacha Mungu tukawa tunaendelea kulia pamoja na anayelia, kumbe inawezekana tayari kilio chao kilisha kwisha. Hawa ndugu wameniponza, kuanzia kina Deusdedith Soka na Shadrack Chaula wameniponza. Hawa ndio waliopelekea nikamatwe na jeshi la polisi, kwa sababu mimi nilikuwa nawapazia sauti wao. Sasa nawaomba umma, jamii, msiniache peke yangu wakati huu ambao watu hawa niliokuwa nawatetea sijajua kama kweli waliachiwa huru wapo, jitokeze walau hata kunitetea, lakini kama hamko huru basi wazazi jitokezeni, kwa sababu mimi usalama wangu, okay, yes, najua kweli naweza likatokea lolote hata mkijitokeza, lakini mimi usalama wangu walau ionekane yale niliyokuwa naongea yalikuwa ni ya ukweli au ni malalamiko ya Watanzania kweli, kwa sababu naonekana ni kama ni mtu nimetengeneza tu taarifa au vinginevyo. Nawaomba jeshi la polisi mnipe kujua nitafuatilia kwa nani, kufahamu hatua gani zimetendeka. Mnipe kama mnataka au kama mnaona kama mimi nalopoka lopoka sana, naomba mnijulishe niwe naenda kumuona nani, kumuuliza, hey, jamani, utekaji wa Deusdedith Soka umefikia wapi kushughulikiwa, au utekaji wa Shadrack Chaula, niwe naenda kuuliza kama aliyempigia simu Deus Soka, niwe naenda kuuliza, mnipe mtu, naomba jeshi la polisi mnielekeze kwa mtu specific kabisa kwamba bwana, huo unaenda kumuona mtu huyu, huyu ndo anayeshughulika na watu ambao wamepotezwa, watu ambao wametekwa. Huyu ndo utakuwa unaenda kumuona na unamuuliza ya watu wa Mungu. Nauliza swali kwa umma na jamii kwa ujumla. Je, Deusdedith Soka na wenzake, lakini pia Shadrack Chaula walishapatikana na wazazi wao wamenyamaza kimya na kuto kusema wameshawapata watoto wao? Mimi baada ya kuona wazazi wao wanalalamika, wanalia kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunaomba watoto wetu tujue wako wapi, naomba mtoto wangu nijue yuko wapi, na wakati mwingine walitumia hata lugha ngumu zaidi kusema hata kama amekufa naomba hata walau maiti ili nizike. Mimi Biblia imenipa wajibu wa kulia pamoja na anayelia bila kujalisha ni wa dini yangu, ni wa kabila langu, ni wa utamaduni wangu au la, ila tu nilie pamoja na anayelia. Nikaona ninao wajibu kimaandiko kulia pamoja na wanaolia. Lakini saa wakati ambao nilikuwa nalia pamoja na wanaolia, nilikutana na mazingira ambayo nilikamatwa na jeshi la polisi, na miongoni mwa maswali magumu kuyajibu ilikuwa ni swali hilo ambalo niliulizwa kwamba je, ulienda kuwauliza wazazi wa Deusdedith Soka ama Shadrack Chaula kwamba watoto wao wamewapata au bado, na wakakwambia bado hawajawapata? Jibu nilowajibu niliwaambia hapana, sikwenda, lakini nidhanicho mimi ni kwamba kama wangekuwa wamepatikana tungeziona pia habari kwamba wamepatikana. Mahojiano hayo yalikuwa ni off paper. Askari aliyenihoji siku ya pili au kwa mara ya pili alikuwa ananiuliza hayo maswali kwamba kwa nini umelituhumu jeshi la polisi kwamba halijachukua hatua yoyote? Jeshi la polisi ili lichukue hatua mpaka lije likwambie wewe ni nani kwenye jeshi la polisi? Je, ulienda kuuliza jeshi la polisi wakakwambia hawajachukua hatua yoyote? Kwa nini umeconclude kwamba hawajachukua hatua yoyote? Nikasema hawajachukua hatua yoyote, nimeongea hawajachukua hatua yoyote kwa sababu mimi sijaiona hiyo hatua. Au kiujumla public, kuna watu wanaolia wanalia kwenye vyombo vya habari, wanaolalamika wanalalamika kwenye vyombo vya habari, ila kwa mimi sijaona either document aina yoyote au labda video, let's say afande RPC, kwa mfano RPC wa Mbeya, RPC Kuzaga au RPC wa hapa Dar es Salaam, sijajua.
Labda kama walivyokuwa wanatekwa walitoa taarifa zozote za kuhusiana na kushughulikia upotevu wao, lakini kwa mimi sijawahi kusikia taarifa ya jeshi la polisi kusema tumepokea malalamiko ya wazazi au ndugu wa huyu hapa amepotezwa au ametekwa, na jeshi la polisi tunashughulikia kwa makini kujua huyu mtu yuko wapi. Hiyo taarifa sijawahi kuiona. Ni kwa sababu hiyo mimi naweza nikaconclude kwamba jeshi la polisi halichukui hatua zote, si kwa sababu nalichukia, hapana, najaribu tu kulia pamoja na wanaolia. Katika Warumi 12 mstari wa 15 maandiko yanasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Huu ni wajibu wa kimaandiko. Katika Warumi 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Mungu, maandiko yameniagiza nilie pamoja na wanaolia, yameniagiza nimtetee yeyote ninayeona ni kama anaonewa, ana mazingira ya kuonewa. Sasa naongea hivi, miongoni mwa maswali magumu niliulizwa na jeshi la polisi, na naweza nikasema kwamba maswali hayo yanaweza kaniingiza kweli kwenye hatia. Swali nililoulizwa kwamba umesema watu wametekwa na jeshi la polisi halichukui hatua yoyote. Je, jeshi la polisi linatakiwa liweke wazi kila hatua inayochukua? Nikasema hapana, haliweki wazi kila hatua. Lakini kwa ufahamu ambao niko nao ni kwamba kwa sababu swala hili la kulalamika si utekaji ni swala la kijamii, nafikiri sasa haya ni maoni yangu ya sasa naongea kwa kuwa najua wanaweza wakawa wanafuatia kwa na mahoji mengine, ila nafikiri ingekuwa ni vizuri wangeweka hadharani kwamba haya mambo 1 2 3 tunayolalamikia labda tunaendelea kushughulikia. Swali linalofanana hilo kanisa, unajuaje kama jeshi la polisi liko bado kwenye mchakato wa kuendelea kuwatafuta, alafu wewe umelipa tuhuma kwamba halichukui hatua yoyote? Nikasema kama liko kwenye mchakato hakuna shida, lakini kwani kuna ubaya gani raia tungejulishwa kwamba bwana jeshi la polisi linaendelea kushughulikia kwa habari za upotevu wa watu wote waliopotea, tunazo taarifa za kupotea kwa mtu fulani hivyo. Kama yule Shadrack Chaula alivyochoma picha ya rais, kweli ilikuwa ni kosa, tufanye japo okay, tufanye ni kosa, ilikuwa ni kosa, amechoma picha ya rais. Ndani ya masaa 24 jeshi la polisi lilifanikiwa kujua yuko wapi. Kwa nini baada ya kutekwa na watu wasiojulikana ndani ya miezi kadhaa hajulikani aliko? Okay, sijajua, inawezekana wazazi, majirani, watu wa karibu na wazazi wa Shadrack Chaula, na waomba mfikishieni klipu hii baba yake na Shadrack Chaula, mlio na mawasiliano yangu, naomba niongee naye nijue walishampata Shadrack Chaula. Wazazi, ndugu wa karibu wa Deusdedith Soka, naomba wasilianeni na mzazi wa Deusdedith Soka, huyo baba mdogo wake, niambieni walishampata, kwa sababu mimi ninatuhumiwa kwenye yale maelezo, ninatuhumiwa kwamba wewe umeliambia jeshi la polisi halijachukua hatua yoyote. Unajuaje kwamba halijachukua hatua? Haya, wewe unalalamika kwamba watu walitekwa, watu wamepotea. Unajuaje? Inawezekana hao watu wameshaonekana na wewe unatoka na kisimu chako mtandaoni unaanza tena kuwapigia kelele watu ambao wameshaonekana. Nikasema mimi nijuacho ni kwamba kwa kuwa watu hawa walitekwa, habari hizo zilirushwa kwenye mitandao ya kijamii, nijuacho wangepatikana, wangeonekana, taarifa hizo zingerushwa tena kwenye mitandao ya kijamii tungeziona. Lakini mimi hizo taarifa za kupatikana kwao sijaziona. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yameniingiza kwenye utata mkubwa, kwamba nasambaza taarifa ambazo zinalichafua jeshi la polisi kwamba alishughuliki na watu waliotekwa. Lakini pia hiyo sasa ilikuwa ni kutekwa, ilikuwa kiujumla nilikuwa nazungumzia jeshi la polisi kwamba makamanda wa polisi mara PC hawashughuliki na watu waliotekwa, kujua wako wapi. Hilo lilikuwa nalizungumzia jeshi la polisi. Lakini makosa mengine yalikuwa ni kwamba, sababu niulizwa, unaweza ukawataja baadhi ya watu unaosema wametekwa Na nilitaja kwa majina yao kwamba Deusdedith Soka na wenzake na Shadrack Chaula, hao nilikuwa nawakumbuka kwa majina. Sikuweza kutaja yule Sativa Edgar Mwakabela, sikuweza kutaja kwa sababu yeye alitekwa ndio, lakini hatimaye alipatikana. Nilikuwa nashughulika sana na wale ambao walitekwa na hawajaonekana bado, au ndugu zao wanalalamika wala hata tupate maiti ya huyo ndugu yetu au mtoto wetu. Naongea haya nikiwa nafahamu yanaweza kuongeza hatari kwenye maisha yangu, lakini nisemacho mimi ni kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Nafahamu wajibu wa kumtetea mtu aliyeonewa. Kama nilivyosoma katika Marko 6, unaweza ukamuingiza mtu hata kwenye hatari ya kifo. Yohana Mbatizaji, kwa sababu tu ya kumwambia Herode kwamba kwa nini umechukua mke wa mdogo wako, si vema, si halali kwako kuchukua mke wa mdogo wako. Yohana Mbatizaji aliingia kwenye utata mkubwa. Na mara nyingi mtu anapokuwa analia, ukishasema lieni pamoja nao waliao, manake unatafuta kuwa jibu, unatafuta kuwa msaada, unatafuta kujua kwa nini huyu mtu analia, tufanyaje, tuchukue hatua gani, tuwe na harakati gani ili huyu mtu asiendelee kulia. Na kwenye mazingira kama hayo, ikiwa kuna mamlaka au mtu yoyote aliyekuwa anahusika kusababisha huyu mtu alie, huyo mtu atakuwa ni mtu wa karibu sana kutengeneza mazingira ya wewe kuonekana ni mbaya, haufai, na wewe kushambuliwa kwa namna moja au nyingine, ili tu katika yote hayo ambayo yataendelea yatengenezwe mazingira ya wewe kusulubishwa kwa namna moja ama nyingine. Niseme nini basi? Hawa ndugu wameniponza, kuanzia kina Deusdedith Soka na Shadrack Chaula wameniponza. Hawa ndio waliopelekea nikamatwe na jeshi la polisi, kwa sababu mimi nilikuwa nawapazia sauti wao. Sasa nawaomba umma, jamii, msiniache peke yangu wakati huu ambao watu hawa niliokuwa nawatetea sijajua kama kweli waliachiwa huru wapo, jitokeze walau hata kunitetea. Lakini kama hamko huru, basi wazazi jitokezeni, kwa sababu mimi usalama wangu, okay, yes, najua kweli naweza likatokea lolote hata mkijitokeza, lakini mimi usalama wangu walau ionekane yale niliyokuwa naongea yalikuwa ni ya ukweli au ni malalamiko ya Watanzania kweli, kwa sababu naonekana ni kama ni mtu nimetengeneza tu taarifa nikisema watu walinyang'anywa viwanja kwa kigezo cha uwekezaji maeneo ya Kia, Kilimanjaro International Airport, maeneo ya Kilosa, Mbeya, Lazaba kule Bagamoyo, watu wamenyang'anywa viwanja. Mimi niliwasikia wanalia, wengine Mwanza, japo kwenye ile karatasi nitaja tu Lazaba, Bagamoyo, nikataja Kilimanjaro International Airport, nikataja Mbeya na Kilosa kama sijakosea. Labda tukianza kuzungumzia si watu waliohamishwa Ngorongoro kana kwamba ni kwa nguvu, na kwa naonekana ninasambaza taarifa za uongo. Mimi ndo kazi yangu, si ndo kuchafua amani ya nchi, si ndio na kashfu mamlaka. Sasa usalama wangu walau hata kama nasulubishwa, mimi natamani sana niwe nina freedom, niwe na uhuru wa moyo. Ninavyosulubishwa ijulikane nimesulubishwa kwa sababu gani, isiwe tu ni yale makosa kusema una makosa na makosa, wakati makosa yenyewe hayajulikani yapo kweli au hayapo, yani hivyo. Mimi niombe umma wa Watanzania wote, najua kuna watu wa karibu, kuna majirani, kuna watu aina mbalimbali, niombe mnisaidie kujibu swali hili. Je, Shadrack Chaula yule wa Mbeya, kijana aliyechoma picha ya rais, na Deusdedith Soka pamoja na wenzake walishapatikana au walishajulikana wako wapi? Na kama walijulikana, kwa nini wazazi wake hamkutoka kwenye vyombo vya habari kusema kwamba wamepatikana? Kwa sababu hilo kosa mliolifanya la kuto kusema kwamba wamepatikana, mmeniponza na mimi nimefika kule polisi, nimeanza kuulizwa kwamba umeenda kuwauliza wazazi wa Shadrack Chaula pamoja na Deusdedith Soka, wamekwambia kwamba watoto wao bado hawajawaona. Kama wamewaona watoto wao na hawajaamua kutangaza, kosa hapo litakuwa ni la nani? Nikasema kiukweli kosa hapo litakuwa ni la mzazi ambaye yeye alilia mitandaoni, ila baada ya kumpata mwanae hakuja kutuambia kwamba amempata. Sisi kama wacha Mungu tukawa tunaendelea kulia pamoja na anayelia, kumbe inawezekana tayari kilio chao kilisha kwisha. Niseme neno hili kwamba ikiwa kweli watu hao walikuwa hawajapatikana mpaka leo, mimi naomba nipewe tu kesi zile ambazo zitakuwa ni za kutengenezwa. Lakini vinginevyo sidhani kama ni kosa kuongelea watu waliotekwa. Sidhani kama ni kosa kutaka kujua jeshi la polisi limechukua hatua zipi au vinginevyo. Na waomba jeshi la polisi mnipe kujua nitafuatilia kwa nani kufahamu hatua gani zimetendeka. Mnipe kama mnataka au kama mnaona kama mimi nalopoka lopoka sana, naomba mnijulishe niwe naenda kumuona nani, kumuuliza, hey jamani, utekaji wa Deusdedith Soka umefikia wapi kushughulikiwa? Au utekaji wa Shadrack Chaula, niwe naenda kuuliza kama aliyempigia simu Deus Soka, niwe naenda kuuliza, mnipe mtu, naomba jeshi la polisi mnielekeze kwa mtu specific kabisa kwamba bwana, huo unaenda kumuona mtu huyu, huyu ndo anayeshughulika na watu ambao wamepotezwa, watu ambao wametekwa. Huyu ndo utakuwa unaenda kumuona na unamuuliza. Kimsingi najua hata umma watu wanaweza kusema, bwana usiende huko na wewe mwenyewe wanaweza kukuteka. Hapana. Wakishaniambia nenda kamuone huyu, mimi naweka hadharani. Jamani, mimi nashukuru kwa sababu ya jeshi la polisi wamenielekeza kwa ofisi 1 2 3, kwa mtu 1 2 3, niwe naenda kumuona, kumuuliza habari za waliotekwa na habari za watu ambao hawajulikani waliko. Na mimi kupewa nafasi hiyo ya kushughulikia utu wa watu, ubinadamu wa watu ni nafasi nzuri sana. Nitakuwa nasafiri kwenda kumuona huyu mtu kwa gharama zangu, sihitaji malipo yoyote, sihitaji kuajiriwa naye yote. Ni nafasi nzuri sana kwa sababu Biblia imenipa wajibu wa kutetea utu kwa namna moja au nyingine. Mimi kwangu ni kama umeleta nyama, yani umeleta kitu fulani, fursa kubwa sana. Ni mbuzi amefia kwa muuza bucha. Ukinipa hiyo fursa ya kushughulika na kujua waliotekwa au walionea wako wapi. Sasa hapo nitakuwa sishughuliki na mitandao, hapo nitakuwa nashughulika na ofisi, na nitakuwa tu na cabinet yangu ambayo inani escort ninavyoenda kwenye hizo ofisi kuwaona. Okay, labda kama watataka sijui, lakini naamini ni watu ambao kama mnasema mnashughulikia hayo mambo, ila tu sisi tunaokuja kulalamika ndo tunalalamika bila utaratibu, basi ni vema hizo taarifa ziwe zinawekwa hadharani. Jamani, tunashughulikia utekaji wa fulani. Ni kujali ambako hata raia wanakuwa wanajua kwa kweli tusiwazingizie vibaya hao watu ambao wanakesha siku na mchana kupambania usalama wa raia na mali zao. Lakini vinginevyo ni kweli hata watu siku ya kwanza waniuliza, unasema watu wanatekwa, ndo unasema hapana amani Tanzania kwa sababu watu wanatekwa. Kama ni hivyo basi hata Marekani hakuna amani. Nikasema kiukweli ni kwamba amani ipo, ila amani iko kwa wachache. Kuna watu wana uhakika kwa kwamba kesho nitaamka, siwezi nikatekwa, siwezi nikafanyiwa baya lolote. Kuna watu wanaishi kwa mazingira ambayo hawajui kesho kitatokea nini. Kuna watu wanaishi kwenye mazingira ambayo ni full utata. Kesho kitatokea nini, kesho kitaendelea nini kwenye maisha yao, ni full utata. Anyway, nisemacho mimi ni kwamba ni vema sana wote tungekuwa tuna amani. Ni vema sana jambo lolote linapotokea, kama ni jeshi la polisi au ujumla wa serikali, kwa kuna taarifa za wazi kwamba jamani, tunashughulikia, tumefikia hatua hii na hii, tumebahatika kumkamata mtuhumiwa huyu na huyu. Lakini ukiona mtu ametekwa, hakuna taarifa ambayo jeshi la polisi inatoa kwamba huyu aliyepiga simu ni nani, kwa sababu namba za watu mnazo. Aliyepiga simu kwa Deusdedith Soka alikuwa nani? Uwezo wa jeshi la polisi kutrack mawasiliano ya hiyo namba ya Deusdedith Soka, uwezo huo mnao. Uwezo wa, kwa sababu kimsingi kwa maelezo ya walalamikaji wanasema kwamba sijui hiyo simu, kwanza aliyepiga simu alijieleza kama askari. Okay, inawezekana alikuwa tu ni kibaka fulani akajieleza kama ni askari, hakuna shida. Ila nyie kwenye system zenu mnao hakika, mnao uwezo wa kuitrack hiyo simu kufahamu ilikuwa wapi saa tu ambayo watu walianza kulalamika ametekwa. Mlikuwa mna uwezo wa kutrack kujua amepelekwa wapi. Mlikuwa mna uwezo wa kufanya uchunguzi kwamba okay, wakati anatekwa huyu mtu alipigiwa simu akiwa yuko eneo hili, aliondoka kwenda wapi. Mlikuwa mna uwezo wa kutrack location ile simu. Lakini hizi hatua zote toka wametekwa hawa kina Deusdedith Soka ambao walitekwa kwa njia ya kupigiwa simu njooni sehemu fulani, toka wametekwa, mimi kwa upande wangu sijawahi kusikia taarifa ya jeshi la polisi. Sijajua kama wengine mlisikia, basi itakuwa ni misinformation. Hapo sipaweki 100%. Mimi sijawahi kusikia. Sasa kinakuwa ni kitu ambacho jamii inakuwa inasema, kama kweli nyie mnashughulika na usalama wa raia na mali zao, Mbona hawa raia nyie hamshughuliki na usalama wao? Anyway, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani ikisema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Bwana mhukumu haki ukaribu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha yake na matendo yake. Hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha. Amen.